Bwana mtazamaji, niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa Mateleka, naenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa jezi ambao umeanza jana kwa klabu ya Young Africans, lakini Simba wao tarehe 27 watafanya zoezi lao la uzinduzi wa jezi wiki hii. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Bwana, jezi za Young Africans siku ya jana umezionaje?
Jezi nimeziona. Jezi nimeziona, lakini jezi zimepoa sana.
Jezi?
Jezi nimeziona, jezi zimepoa sana. Naona sasa hivi mwaka huu yule mtu ambaye anawatengenezea jezi waliompata sasa hivi bora ungemrudia Ngoi yule yule.
Bwana.
Kwa sababu material ni yale yale ya Ngoi. Hamna kilichobadilika pale. Sasa kilichobadilika pale ile tarehe 8 mwezi wa tarehe 8 ile tumesepa, ndio mabadiliko ambayo nimeyaona pale. Kuna tarehe 8 ile wamesepa. Sasa ile ni mabadiliko ambayo nimeyaona ndani ya jezi ya Yanga. Akisa ukijua tu kwamba unaposema tarehe 8 wamesepa, maana umehitaji Simba hapo. Sasa unapohitaji Simba kwenye jezi yako, maana yake Simba umefanyaje? Unamtangaza. Bila yeye kukupa hela wewe, bila yeye kudhamini, lakini wewe tunamtangaza Simba sasa ili uende mjini. Ndio maana pale umeandika tarehe 8 wamesepa.
Kwanza kuniambia kwamba jezi za Yanga kwa upande wako wewe unazionaje kwa maana ya ubora na uzuri wake?
Hamna ubora pale. Hamna ubora, ni jezi ya kawaida.
Kwa nini?
Ni jezi ya msimu uliopita, wamefanya vitu fulani fulani tu, wameongeza ile msalaba sijui katikati, ile nyingine sijui wameweka hapa baka la nini sijui lile, huko wameandika tarehe 8 wamesepa. Basi maana mapasho mengi yameenea mle kwenye ile jezi. Jezi ya mpira inahitaji mapasho. Jezi ya mpira ikaeka kuna kopo na nembo mbili au tatu.
Hebu rudia tena.
Nembo ya klabu, unaona nembo hii?
Hebu rudia tena kwanza kauli yako hiyo.
Nasema hivi, jezi ya mpira haiwezi kuwa jezi ya mipasho. Jezi ya mpira kwanza ina nembo ya klabu. Pili ina mdhamini. Kama hiyo ina mdhamini. Alafu ina kiti. Mdhamini wa jezi. Ndio jezi ya mpira. Huwezi kuweka mipasho. Kuna jezi imewekwa mipasho, hiyo si jezi ya mpira. Sawa? Na jezi hiyo inafaa kuuzwa kitumbini. Kwa sababu tayari inafaa na jezi za zile kanga za ile huyo kaja jana mla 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 kala jana sijui akadabla, kwa hiyo hizo jezi zinafaa na kanga zile za pale kitumbini. Kwa hiyo zile kae kitumbini wauze basi. Hapa Yanga jezi msimu huu wamefeli. Msimu uliopita Wangoi jezi ilikuwa nzuri, tuli appreciate, lakini jezi za msimu huu walizochukua Yanga jezi za kawaida, wameongeza mipasho.
Kuna jezi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kwamba ni jezi za Simba, ni kwa maana jezi zenu nyinyi ambazo mtazizindua. Taarifa ziko hewani zinaeleza hivyo, japo wahusika bado hawajasema lolote. Vipi, kuna ukweli kuhusiana na hizo jezi ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Kwanza mpaka hapo unahitaji timu kubwa Afrika. Na timu kubwa yote Afrika jambo lake linakuwa siri. Timu kubwa yote Afrika jambo lake linakuwa siri sana. Na mwaka huu kwenye swala la jezi limekuwa siri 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 siri. Hakuna jezi hata moja ambayo Simba imeliki. Hamna jezi hata moja ambayo Simba yani jezi ambayo imeanza kutoka kabla ya tangazo la Simba au kabla ya uzinduzi, hakuna jezi hiyo. Jayrutty ni mtu mkubwa Afrika na duniani. Anajua kutengeneza jezi, anajua siri za jezi, anajua miiko ya kutangaza jezi, miiko ya uvujaji wa jezi. Kwa hiyo Jayrutty ni mtu mkubwa, na huyo Diadora ndio usiseme duniani. Kwa hiyo jezi ya Simba haiwezi kuwa feki kwanza, pili jezi ya Simba huwezi ukaiona mtaani kabla Simba hawajazindua. Tarehe 26, tarehe 27 ndio utaona jezi ya Simba inazinduliwa sasa. Hao wote hao wanatoa jezi ile ili kuifanya jezi yao iwe na thamani kwa kutumia jezi Simba ya zamani. Jibu nipata mpaka hapo.
Hebu rudia tena.
Wanaiongelea jezi ya Simba, wanakopi na kupesti kufanya jezi yao ionekane ina thamani mjini kwa kuitumia jezi ya Simba kama imevuja. Sasa tunawaambia jezi ya Simba haiwezi kuvuja chini ya Jayrutty na Diadora.
Kwa hiyo zile zinazovuja mtandaoni sio jezi za Simba.
Zao wao, hizi zao wao. Wanaitangazia Simba biashara. Wanaipromote Simba kwenye jezi yao. Sasa ngoja mwalimu wao atoe jezi tarehe 27. Afu utaona jiji kwanza, jiji lenyewe litaanza kubadilika. Jiji litabadilika, litachangamka. Hadi kwenye mitandao itachangamka. Leo hii mitandao na ukiingia huko huoni mtu anachangamka. Wewe unatoa jezi za zamani ziko huko tu zimejaa za zamani. Tunahitaji jezi mpya.
Bwana, mnaelekea kucheza mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16 kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu kuelekea msimu wa 2025 2026.
Yeah. Ndio.
Unajipangaje kumkabili mtani Young Africans?
Sisi tushajipanga tayari. Ndio maana timu imeenda nje season. Timu imeenda nje kwa ajili ya kujiandaa na ligi, kujiandaa na klabu bingwa, kujiandaa na michuano yote inayokuja mbele yetu. Ndio maana timu kuna season muda mwezi mzima. Tumeandaa vijana kule, wameandaliwa kina Haua kule.
Wameandaliwa kina Soa kule, wameandaliwa kina Pimpin Kamara. Kwa hiyo tayari Simba hiyo unayoitaja leo, Simba ya kina Mahema, Simba ya kina Mahema unaitaja leo hiyo, Simba ya kina Kante unaitaja leo hiyo, ni Simba balaa hiyo. Kaa mbali Simba hiyo, kaa mbali, ni moto kote mbali.
Hebu
Hiyo siku ya Yanga, hiyo siku ya Simba Day ndio mtaijua vizuri. Kama tukawaambia tunahitaji siku ya Simba Day ije timu kubwa ambayo inafana sisi wenyewe Simba ukubwa wetu.
Unataka timu gani sasa katika hizo kubwa ambazo unataka wewe?
Nataka timu kubwa ambazo zinashindana na sisi ukubwa kwa ukubwa yani. Usitotee timu ambayo inatoka sijui Kenya, sijui Uganda, sijui Rwanda. Leta timu kubwa. Sio Rwanda, sijui wala Kenya, ambayo Simba tutacheza nao sisi kwa makubwa wenzetu.
Lakini ligi nyingi Afrika zimesha anza kutimua vumbi. Huoni kwamba itakuwa ngumu zaidi kwa klabu ya Simba kuileta timu kubwa kutoka hizo nchi ambazo tayari ligi kuu za nchi husika zimeshaanza kupigwa kuelekea msimu wa 2025 26
Tarehe 27 utamjua Simba anacheza na nani. Tarehe 27 utajua Simba anacheza na nani kwenye Simba Day.
tarehe 27?
Hiyo tarehe 27 ndio utajua Simba anacheza na nani.
Bwana, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba unawaambia neno gani kuhusu swala zima la jezi na kuhusu swala zima la kuelekea mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16?
Wewe ambia watu wa Yanga tu. Watu wa Yanga imekula kwao. Kwenye jezi imekula kwao. Hata washereheshe vipi, watoe madoido aina gani, lakini kwenye jezi imekula kwao. Hiyo la tofali hiyo imenunua jezi ndio zile jezi zenyewe basi imekula kwao. Ila tu wajiandae na ngao. Tunakuja kwa moto sisi kulipa kisasi. Tunalipa kisasi kikubwa. Kiswasi alhaq takilipa.
Mtalipa kisasi nyinyi kweli?
Tutalipa kisasi kikubwa.
Au mtagalagala tena mara ya sita?
Na ndio maana sisi tumesajili.
Au mtapigwa tena mara ya sita?
Narudia tena. Ndio maana sisi tumesajili. Hatujasajili laini wala hatujasajili leseni. Tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa Afrika ambao watakwenda kuturudisha, watakwenda kutuburudisha wana Simba, wanakwenda kutupa furaha wana Simba msimu huu mpaka fainali klabu bingwa, na msimu huu tunachukua ligi. Ndio maana tumejiandaa kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu wa Simba sasa nawaambia wajiandae kwa furaha kuanzia uzinduzi wa jezi, furaha Simba Day, furaha kumfunga mtani. Kwa hiyo tunajiandaa kwa hilo watu wa Simba.
Ndio mnajiandaa hayo.
Tunajiandaa na vitu hivyo ninavyokuambia sasa hivi.
Bwana, tumaliza na hili. Pacome Zouzoua ameonekana kucheza na moja mlembo wakati wa uzinduzi wa jezi, picha ambayo imeonekana kwenye mitandao rasmi kabisa ya klabu ya Young Africans. Bwana, Pacome unamwonaje na mlembo unamwonaje? Ndio yale ya Aziz Ki?
Unajua watu wa Yanga viongozi wao unajua vijana afu watoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanavifanya vya kitotototo tu. Viko vingi, mara utakuta hata kwenye jezi, mara utakuta kaandika hiki, kaandika mipasho, sijui, yani bado hawako kisports. Sijui vile hawapo kisports. Kwa hiyo utakuta mfano Pacome. Pacome ni mle mle tu. Engineer atamtafutia, kashamtafutia jiko pale tayari. Kwa hiyo muda wote utasikia na yeye shemeji yetu. Kama Ziki zilikuwa vile vile. Ameitwa mtoto yule dada yetu pale kacheza cheza naye Ziki, nikakwambia ataoa. Leo sikaoa tayari Ziki. Na kaondoka dada yetu. Kwa sababu ya engineer ndo kamuozesha babake. Babake si engineer alikuwa Ziki. Sasa huyu na babake atakuwaje? Alifuatiaje atakuwa babake yule sasa. Yule mtoto. Ataenda kuozeshwa na yeye. Kwa hiyo tayari ndo mwanzo umeanza pale.
Acha masiara.
Kwa hiyo shemeji dada yetu akajiachie tu. Asubiri kuolewa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.